Nani asiyopenda haki? Dar es Salaam ngangari, wanaume, wanawake, CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyang'a nyang'a, ndembe ndembe, mlalo wa chali, kifo cha mende. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Mkurugenzi wa Uchaguzi, viongozi mlioko hapa, shehe wetu, awali ya yote na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo hii kukutana hapa kwa kazi maalumu ya kuzindua mpango wa kukichangia chama. Ndugu zangu, mimi nimejaza fomu ya kuwa mgombea wa urais kwa sababu na madhumuni ya kushinda uchaguzi huu. Hatukuingia kwenye uchaguzi huu kusindikiza, hapana. Tumeingia kwa sababu nchi hii ina matatizo makubwa, na chama ambacho kinaweza kikawaunganisha Watanzania tukapata mfumo mzuri wa demokrasia hamnapo, bali ni the Civic United Front, CUF, chama cha wananchi. Na tumekuja na ajenda Tanzania yenye furaha inawezekana. Watanzania wamekuwa wanyonge, hali ya maisha ngumu, vyuma vimekaza, mwenye girisi ya kulegeza vyuma vilivyochakaza hamnapo, bali ni the Civic United Front, CUF, chama cha wananchi. Tumekuja na ajenda ya kuhakikisha ikiwa nashinda uchaguzi huu nitaunda serikali ya umoja wa kitaifa, serikali itakayowaunganisha Watanzania wote, tuweze kupata katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia, tuweze kupata serikali itakayotumia fedha za umma kuondoa umaskini, tuweze kupata serikali itakayohakikisha mazingira ya kufanya biashara, mazingira ya ujasiriamali, mazingira ya uwekezaji yanakuwa bora, vijana wetu waweze kupata ajira.
Tunanunua maiti siku hizi.
Tunahitaji kuwekeza kwenye elimu. Ndugu zangu, hivi sasa elimu yetu, watoto wanakwenda shule lakini hawajifunzi. Lazima tuwekeze kwenye elimu, lazima tuwekeze kwenye afya. Kina mama wajawazito wanaenda kujifungua hawana damu za kutosha. Watoto wa Tanzania wamedumaa kwa kukosa lishe bora, wanashindwa, wanapata kukosa fursa ya kujenga ubongo wao, wa kujenga maungo yao. Haki sawa kwa wote ya chama cha CUF inaanza wakati mtoto yuko ndani ya mimba ya mama yake. Mama mjamzito awe na haki ya kupata lishe bora, mtoto mchanga awe na haki ya kupata lishe bora. Ndugu zangu, tunahitaji ujumbe huu uwafikie Watanzania wote, na ndiyo maana umuhimu wa programu hii. Hiki ni chama cha wananchi, tunategemea wananchi wenyewe. Tuchukue wastani tu, ikiwa kila mwanachama na mpenzi wa chama katika kipindi chote hiki cha miezi hii miwili ya kuchangia, unasema shilingi 100 kila siku, 100 kila siku katika siku 50 ni shilingi ngapi?
Shilingi 5,000 katika siku 50, shilingi 5,000. Wapatikane watu milioni 1 nchi nzima wakuchangie shilingi 5,000. Ukipata watu milioni 1 utapata kiasi gani cha fedha?
Hela nyingi baba.
Bilioni 5 hizo. Shilingi 100 kama alivyozungumza Juma hapa, ukitoa shilingi 100 kwa siku huwezi kusema kwamba leo nimelala na njaa kwa sababu nilichangia CUF shilingi 100, kwa sababu 100 hiyo haiwezi ikatatua tatizo lako la njaa. Lakini tukipata michango hiyo, kampeni tutafikisha ujumbe wetu nchi nzima, madiwani wetu watafikisha ujumbe wao kata zote, wabunge watafikisha ujumbe wao katika majimbo yote, na mawakala wetu watapewa mafunzo na watapewa posho siku ya uchaguzi. Kwa hiyo utaratibu huu unaozinduliwa leo ni utaratibu muhimu, na ndugu zangu wa Tanzania, tunautafuta ukombozi, hatuna mjomba nchi za nje. Ukombozi utapatikana kwa juhudi yetu sisi wenyewe. Sisi wenyewe ndio tutakaoleta ukombozi huu. CCM sio chama cha siasa. CCM ni chama cha dola. Na tumesikitishwa sana, kuna wagombea wamejitokeza, wameenguliwa. Tunalifuatilia swala hili kwa taratibu za sheria zote. Katika majimbo mengi kuna watu wametangazwa wamepita bila kupingwa, wakati najua tulikuwa na wagombea wamejitokeza, wamejaza fomu na wamezirudisha fomu. Kwa hiyo hili, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Uchaguzi, Mkurugenzi wa Sheria, lazima tufuatilie maeneo yote ambapo wagombea wetu wameenguliwa. Lakini tunaingia kwenye kampeni hii, tunaingia katika uchaguzi huu kwa lengo la kwenda kushinda, kwa sababu CCM hawana nia ya kujenga demokrasia ya kweli katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutakaoijenga demokrasia na kuwaunganisha Watanzania ni chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi. Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Wanaume, wanawake, CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyang'a nyang'a, ndembe ndembe, mlalo wa chali, kifo cha mende.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi